Unajua katika siku ambazo Pasali amezingua ni leo, yani mpaka nashindwa kuelewa hivi inakuwaje sekretari wako anakuja nyumbani kwako anaulizia hali yako na wewe unajibu kawaida tu, halafu uko na mpenzi wako Kiduchu uko pembeni. Halafu mbaya zaidi ni kwamba Mr. Pasali ameshindwa kumtetea Kiduchu ama ameshindwa kumtambulisha Kiduchu kwa Maya kwamba huyu ni mpenzi wake, kwa sababu Maya amesema kwamba aha, kumbe Pasali huyu ndo dada yako na huyu ndo aliyekuja ofisini, kitu ambacho naona kabisa kwamba Pasali amezingua. Alitakiwa kumtambulisha Kiduchu kama nani? Kama mpenzi wake mbele ya Maya. Sasa kitu ambacho nafikiri kwamba Kiduchu atakuwa anakifikiria kwa sasa hivi, atakuwa anafikiria kwamba aha, kumbe na ndo maana Mr. Pasali huwa anashindwa kuja kula tunda langu, kumbe ana sehemu anajipigia mipasi yake kwa nani? Kwa Maya. Kitu kama hiki ndo ambacho kinafikiriwa na Kiduchu kwenye kichwa chake. Sasa haya ndo makosa ambayo naona kabisa kwamba Mr. Pasali amekwenda kuyafanya, yani ameingia kwenye mtego wa Maya. Na kama ulikuwa unashindwa kuelewa ni kwamba kitu ambacho kinafanyika hapa ni kisasi dhidi ya kisasi. Tukumbuke tu kwamba Kiduchu alishawahi kwenda ofisini kwa Mr. Pasali akamkuta Maya ametulia, akamwambia kwamba alikuwa amekuja kumtafuta nani? Kumtafuta Mr. Pasali. Hapo ndipo Maya alipogundua kwamba Kiduchu ana mahusiano na nani? Na Mr. Pasali. Sasa leo Maya amekuja makusudi hapa ndani ili kumfanya Kiduchu aanze kuhisi ya kwamba kuna kitu kinachoendelea kati ya mpenzi wangu Pasali pamoja na mfanyakazi wake secretary, kitu kama hiki hapa. Sasa angalia jinsi ambavyo Mr. Pasali ameingia kwenye mtego wa sekretari wake Maya, yani ameigiza kama jinsi ambavyo Maya alihitaji. Yani Maya alihitaji aweze kuzungumza maneno ambayo Kiduchu ataamini kwamba hawa watu ni wapenzi. Moja kati ya hayo maneno ni haya hapa, ni kwamba Maya amekuja akamwambia kwamba Mr. Pasali, vipi, unaendeleaje? Kitu ambacho Mr. Pasali alitakiwa kujua ama alitakiwa kuuliza kwamba wewe unaniuliza hali yangu kama nani? Wewe ni mfanyakazi wangu tu. Angefanya hivi nafikiri kwamba ingekuwa ni aueni kwa nani? Kwa Kiduchu. Kiduchu asingeanza kuhisi kwamba huenda kuna kitu kinaendelea kati ya Mr. Pasali pamoja na Maya. Sasa tuachane na hapo. Kiufupi ni kwamba kama ulikuwa unashindwa kuhema, ulikuwa unashindwa kuelewa kuhusiana na kile kinachoendelea, ni kwamba unatakiwa ujue kabisa kwamba this time Kiduchu ameumia sana, na Mr. Pasali hajui Kiduchu ameumia kwa kiasi gani, kwa sababu Kiduchu hakuongea kitu chochote kile, bali aliweza kuondoka sehemu ya tukio. Na ninavyoona kabisa ni kwamba mapenzi kwa Kiduchu yataanza kupungua kwa Mr. Pasali, kwa sababu ameshafanya mambo mengi, na kama ulikuwa uelewi kile kilichokuwa kikifanyika wakati kiuno kikikatika, kiuno cha Kiduchu kikimkatikia Mr. Pasali, ni kwamba Kiduchu alikuwa anataka kumfanya Mr. Pasali ajue kwamba yaliyomo yamo, yani anatakiwa kufanya haraka kuweza kushika hicho kiuno, asije akachekacheka tu kushangaa akiamini kwamba huenda yuko kwenye tamasha anafanya nini, anafanya dance. Yeah, uchambuzi wa leo nitakwenda kukuweka wazi kuhusiana na kipi kinakwenda kujiri episode ya 132. Kwanza kabisa nafikiri kwamba this time Mr. Pasali amezingua, pamoja na kwamba alishaonesha baadhi ya vitu ambavyo vinamfanya Kiduchu aamini kwamba Mr. Pasali anamjali pale ambapo alimpeleka wapi? Alimpeleka hoteli kwa ajili ya kupata chakula kwa pamoja. Lakini makosa ni yale yale ambayo nimeyazungumzia mwanzoni kabisa mwa uchambuzi huu, ya kwamba Mr. Pasali alishindwa kumtetea Kiduchu. Kiduchu alijiona kuwa mdogo mbele ya Maya, kitu ambacho kimenifanya nijiulize ni kwa nini Mr. Pasali alishindwa kufanya kama jinsi anavyofanyaga akiwa kazini kwake. Akiwa kazini kwake hataki kabisa umletee maswala ya nini, ya mapenzi, hataki kabisa kusikia maswala ya mahusiano kwenye sehemu ya kazi. Sasa leo kwa nini hajafanya hivi akiwa nyumbani kwake? Yani kifupi ni kwamba akiwa nyumbani kwake maswala ya mapenzi anayapa kipaumbele, na kitu cha uzuri zaidi ni kwamba alikuwa na mpenzi wake Kiduchu, lakini alishindwa kujua kwamba masuala ya kazi hayakutakiwa kuingilia ama hayatakiwi kuingia nyumbani kwake. Sasa kwa nini alishindwa kumkoromea nani? Alishindwa kumkoromea Maya wakati alipokuwa akizungumzia masuala ya mapenzi kuliko masuala ya kikazi zaidi, kwa sababu tuliweza kuona Maya alikuja kumuulizia ni hali gani anayoendelea nayo kwa wakati huu. Mr. Pasali akamwambia kwamba niko okay. Tena alikuwa akijibu kwa unyonge kabisa kama anaongea na mpenzi wake, kitu ambacho kimenifanya nianze kumhofia Mr. Pasali ya kwamba huenda naye akili zake zimetinduka kidogo.
At this time, kwa sababu asingeweza kufanya vile akiwa mbele ya mpenzi wake. Alivyotakiwa kufanya, alitakiwa kumtetea Kiduchu pale alipoitwa dada tu ndipo nilipoumia. Yani kiufupi ni kwamba na chungu na chungu mimi. Alitakiwa kumtetea, alitakiwa kusema kwamba huyu sio dada yangu, huyu ni mpenzi wangu, kwa sababu siamini kabisa kwamba Mr. Pasali hajagundua kwamba sekretari wake Maya anamtaka kimapenzi. Sitaki kuamini hivyo. Mimi naamini kwamba Mr. Pasali ni mtu mzima, atakuwa aligundua kilichomleta pale sekretari wake Maya ni kitu gani. Kifupi ni kwamba alikuwa amekuja kuharibu mahusiano yao. Sasa kama hajagundua, wacha episode ya 132 itakuja kumgundulisha ama itakuja kumfanya agundue mapenzi kwa Kiduchu ama Kiduchu anajisikiaje at that time. And what about Mr. Manyakenda? Manyakenda kwa leo nafikiri kwamba utakuwa umeona ni kwa kiasi gani amekuwa serious tofauti na siku zilizopita, kwa sababu imekuwa ni mara chache sana kumsikia Manyakenda akimuita nguruwe mama yake mdogo na nani na Zara pale tu ambapo anakuwa amezingua. Lakini this time Manyakenda ameonyesha ni kwa kiasi gani ana ujasiri linapokuja swala la kumtetea mwanamke anayempenda Zara. Ameongea kwa ujasiri ya kwamba wewe una roho mbaya, unachokifanya sio kitu kizuri, na nimegundua kwamba unene wako unaendana na roho mbaya ulionayo. Yani kifupi ni kwamba amemtukana mbele ya Zara, kitu ambacho mwanaume yoyote yule anatakiwa kujua kwamba anatakiwa kuwa jasiri anapokuwa na mwanamke wake. Lakini pia hiki kitu kitamfanya Zara aanze kufikiria kwamba kumbe manyanyaso ninayopitia hapa ni kutokana na kwamba mimi ni mnyonge, sitakiwi kuwa mnyonge hata kidogo. So Mr. Manyakenda at this time ameplay as a husband to Zahara, japokuwa bado hawajafunga ndoa ama hawajaoana, lakini amechukua asilimia nyingi zaidi kwenye moyo wa nani? Kwenye moyo wa Zara. Nafikiria kwamba Zara kwa wakati huu atakuwa amejifunza kwamba manyanyaso anayoyapata kutoka kwa nani? Kwa mamdogo yake yanatokana na upole wake. Kama Manyakenda mtu mdogo kama kipiritoni, mtu mwembamba kama mti ulionyooka, amemweza kwa maneno mama yake mdogo. Vipi yeye akisema aanze kutumia kamdomo kake kazuri kumjibu mama yake mdogo kuhusiana na ubaya anaoufanya? Nafikiri kwamba mama yake mdogo anaweza akaonekana kuwa na umbo kubwa, lakini nguvu zake ni ndogo sana. Sasa mimi ninachomshauri Zara, anatakiwa kutumia ujasiri aliyoonesha Mr. Manyakenda mbele ya mama mdogo yake, kwa sababu asipofanya hivi kuna siku atakuja kuletewa mijemba minne itambaka humu ndani, kwa sababu ndo kitu ambacho anakiweza mama yake mdogo. Na vijana wa siku hizi tunapopenda kujiamlia mambo, anaweza akamuuza hata siku moja kwa wanaume, hata wiki moja wakaishi na Zara. So nafikiri kwamba maamuzi aliyoyafanya Manyakenda kwenda kumtambulisha Zara kwenye kitanda chake ni maamuzi mazuri, kwa sababu at this time Zara atakuwa akimwamini tena nani? Atamwamini Mr. Manyakenda. Kama mama yake mdogo atazingua akimfukuza ndani, hata lala tena kwenye sakafu pale nje. Atakachokifanya ni kwenda wapi? Kwa Manyakenda, kwa sababu anaamini kule kuna usalama. Manyakenda ni mtu safi, hawezi kumfanya kitu chochote kile. Lakini sasa siku upwilu ukimkaba Manyakenda, I don't know what to say, lakini kitakuwa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu hiyo siku itakuwa ndo siku ambayo Zara atakuja kugundua kwamba kumbe anatakiwa kuwa mme wa mtu. Lakini at this time nafikiri kwamba tuachane na hayo, ningeomba tuweze kuanalyze kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Mr. Martin Black. Atakimbia mpaka lini? Mimi naona best solution kwa wakati huu ni kujisalimisha kwenye mikono ya sheria, kwa sababu hata kesi yake sio kubwa sana, ni kesi ambayo wanaweza wakaongea wakaelewana, kwa sababu siamini kwamba hii kesi ya madai ya fedha wanaweza wakamshikilia polisi. Sasa wakimshikilia polisi, hiyo pesa atalipa nani? Sasa nafikiri kwamba lazima watamwachia huru aende akajitafute kwa ajili ya kulipa pesa za watu, kitu kama hiki hapa. So nafikiri kwamba anaishi kwa maisha ya wasiwasi kwa sababu ya kutaka kwake. Kitu alichotakiwa kukifanya ni kujipeleka kujisalimisha mwenyewe, au mnasemaje? Kama unaona niko sahihi ya kwamba Mr. Martin Black anatakiwa kujisalimisha, hebu kupitia comment niambie basi, ili nijue kama nimekosea, na kama unafikiria hivyo basi tuambie. Lakini pia kama una ushauri mwingine wa ziada ya kwamba kipi akifanye Martin Black ili kuepukana na hizi songomingo za kila siku, tuambie kupitia comment, tutaisoma, tutaiweka wazi na watu wataiona. Lakini pia kitu kingine cha msingi zaidi, hivi unafikiri kwamba Muna ni mpumbafu wa kulalamikiwa siku zote ama kuja kutafutwa mtoto ambaye yeye amekuwa akisema kabisa kwamba huyu mtoto sio wa Butua, na amekuwa akikataa kabisa kwamba Butua sio baba wa huyu mtoto? Kwa nini wao wanaendelea kung'ang'ania wakati Yeye ndo mama wa huyu mtoto. Lakini pia kuna kitu ambacho kama ukugundua, mimi nitakwambia nimegundua nini kupitia sinia hapa. Unajua huyu mrembo aliyekuja kumuulizia Muna ya kwamba anatakiwa ampatie Butua mtoto wake, nafikiri kwamba uliona episode zilizopita jinsi alivyokuwa akimwangalia Butua wakati akilewa na kulia akitaka mtoto wake, lakini this time nafikiri kwamba unatakiwa kujua kwamba huyu alimfuata Muna kwa ajili ya kujua Muna anampenda Mr. Butua au hampendi. Sasa kitu kama hiki hapa, lakini amekuja kutumia njia nyingine ya kwamba amekuja kumuomba ampeleke mtoto kwa Butua, lakini alikuwa amekuja kujua kwamba anampenda Butua au hampendi Butua, ili yeye aone kama anaweza kupata hii nafasi kwa nani? Kwa Butua. Lakini pia tuliweza kuona kitu kizuri zaidi ama kitu kikubwa kutoka kwa mzee, wengi tunamfahamu kama Msisili, lakini kwenye hii picha Rono amecheza jina gani na tutakwenda kujua tu mbele, lakini unatakiwa kujua kwamba huyu mzee naye ni muhuni, kwa sababu tayari ni kweli alichokisema kwa Aroni ya kwamba Kiduchu kwa wakati huu hawezi kumpata tena, kwa sababu hata zile mali ama pesa zilizoweza kutumika kwenye sherehe ama zilizotumika kugharamia sherehe, lakini pia hata mahali ilisharudishwa. Lakini mwamba Roni alimuuliza, siku hizi na kuona sana unachekacheka na mama yake na Kiduchu. Sasa mzee alikwepa, hakutoa majibu, na wote tunafahamu kipi kinaendelea, ni kwamba mzee alimtongoza episode zilizopita mama yake na Kiduchu. So at this time nafikiri kwamba tutakwenda kushuhudia ndoa kati ya mzee pamoja na mama Kiduchu. See you until next time.